أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقائدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم تدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. Makweli sifa za ukamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala tunamshukuru kwa kutujalia uhai kwa siku ya jana. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kutujalia uhai kwa siku ya leo. Tazidi kumshukuru Allah tabaraka wa taala katika uhai atakaotujalia kwa siku ya kesho, ikiwa ametukadiria sisi kuweza kuwepo kwa siku ya kesho insha Allah. Sanakulu alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ashukuriwe zaidi kwa kutufikisha katika kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Allah ashukuriwe zaidi kutuwezesha baadhi yetu katika wale ambao waliojaaliwa kuvisimama visimamo vya usiku. Na Allah tunamuomba tabaraka wa taala katika waliojaaliwa na waliotoa kheri ya kupata usiku wa Lailatul Qadr katika mwaka huyu, Allah tujalie tuwe katika wale waliojitahidi kupata usiku huyo, wakafaidika wakafanikisha ibada iliyosawazishwa na kuthaminishwa na muda wa miaka 1000, kama alivyotuambia Allah tabaraka wa taala: Lailatul Qadri khairun min alf shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla' alfajr. Kadhalika tunamshukuru Allah tabaraka wa taala wanakatufikisha mwisho wa mwezi mtukufu Ramadhani, tukawa tumeiona laidi ambayo tulifurahi sisi na familia zetu na Waislamu kwa ujumla wote popote pale walipo ulimwenguni. Allah tunamuomba tabaraka wa taala azidi kuzidisha furaha na raha katika nafsi za Waislamu popote pale walipo, awajalie siku zao ziwe za kheri na baraka, na awaepushe misukosuko na mabalaa na mitihani. Na ikiwa atawakadiria mitihani, basi Allah tabaraka wa taala tunamuomba alainishe mitihani hiyo na arahisishe ili waweze kuipasi, huku akiwa na imani na yakini ya kwamba mitihani hiyo ni kutoka kwake Allah tabaraka wa taala, na bila shaka mitihani hiyo itaondolewa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tunaziomba rehma na amani zimshukie kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na sahaba zake na watu wa nyumbani kwake na wote waliojitahidi kushikamana na mafunzo yake na kuelekezana na maelekezo yake na kukumbushana kunako usia wake hadi siku ya mwisho, tukimwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe katika wale ambao waliosikia maelekezo yake wakaelekezana, na waliosikia usia wake wakahusiana, na waliona ukweli wakaufuata kutoka kwa kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwa mara nyingine tena shukran lakum jami'an, tunazidi kuzitoa shukrani kwenu nyote kwa ujumla, na waliokuwa hasatan katika maeneo ya karibu karibu Kanada, Marekani, na wale ndugu zetu ambao walikuwa mbali na sisi. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah na tunakutakieni kila la kheri katika usikilizaji. Tumeomba Allah tabaraka wa taala atujalie kheri katika ile ambayo tutakayosoma kwa siku ya leo. Allahumma amin. Na nikirudi nyuma kidogo tu katika darasa ambazo tulikuwa tukisoma, sintoingia katika upana, lakini nazungumzia au nakumbushia kwamba tulikuwa tukizungumzia katika mada ya maswala ambayo yanaitwa yani at-tatawwu, yani sala za mtu kujitolea, sala ambazo Muislamu au mwaminifu hakuamrishwa, bali akijitolea kuzitenda au akijitolea kuzitekeleza swala hizo, basi ni kheri kwake sana. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akawa ametuhadithia hadithi iliyokuwa tamu sana aliposema, kitu cha kwanza kitakachomuingiza mwanadamu au kitakachokuwa ni sababu ya mwanadamu kuingia peponi kitakuwa ni swala, aliposema katika hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatuelekeza katika mistari hii ya maneno yake matukufu akisema, inna awwala ma yuhasabu an-nasu bihi yawm al-qiyamati min a'malihim as-salah, yani ni kwamba jambo la kwanza kabisa katika matendo aliyoyatenda mwanadamu atakayoulizwa kwayo, la kwanza kabisa Mtume anatuambia itakuwa ni swala. Yaqulu rabbuna limalaikatihi, Mtume anaendelea katika hadithi hii anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawazungumzisha malaika, wa huwa a'lamu, hali ya kuwa anafahamu. Atawaambia, unzuru fi salati abdi atammaha am naqasaha, tizameni katika ibada za mja wangu huyu, je, swala hiyo aliyoiswali aliikamilisha ama katika swala hiyo ndani yake palikuwepo upungufu? Fa in kanat tamatan kutibat lahu tamma, na swala hiyo ikiwa itakuwa imekamilika ukamilifu uliotakwa na Allah tabarak wa taala, basi moja kwa moja na pasipo kutisha malaika watamwambia Allah swala yake imekamilika ukamilifu uliokuwa timamu. Wa in kana intakasa minha shay'a, na ikiwa mja huyo katika njia au nyingine au sababu iliyomfanya asiwezi kuikamilisha kama jinsi ilivyo, basi mwanadamu huyo malaika watamwambia Allah tabarak wa taala, hakika mja wako huyu swala yake ndani yake mna upungufu, katika maana ya kusema kwamba haikukamilika au haikupokelewa kama jinsi ilivyokuwa ipokelewe na Allah tabarak wa taala. Qala, basi moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuzipata na kuzipokea habari kutoka kwa malaika, hali ya kuwa yeye ni mjuzi wa yote, atawaambia ya kwamba katika swala ya mja wake mna upungufu ndani yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaambia malaika zake akisema, unzuru hal li abdi min tatawwu'in, je, tizameni katika matendo ya mja wangu huyu kuna zile sala za kujitolea alikuwa akitenda, au kuna zile sala au ibada za sala za kujitolea alikuwa akifanya. Basi malaika watatizama, wanasema fa in kana lahu tatawwu'un qala, na ikiwa kuna zile sala za kujitolea alikuwa akijitolea mwenyewe, qala, watasema, Allah tasema atimmu li'abdi faridatahu min tatawwu'ihi, basi mkamilisheni mja wangu au mkamilishieni mja wangu sala zake ambazo zina upungufu katika zile sala alizokuwa akiswali kwa kujitolea. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala atakapopewa habari ya kwamba swala yako ya alfajiri au ya swala yako ya dhuhuri ndani yake palikuwepo upungufu, na huo upungufu unasababisha yule mtu kutokuweza kuipata njia ya kuingia katika rahmatillahi tabaraka wa taala, basi moja kwa moja Allah atawaambia malaika, tizameni katika sala zake alikuwa akisali. Sala gani hizo ndugu zangu Waislamu? Tunazungumzia sala za sunna kablia, baadia, tunazungumzia sala za tarawih, tunazungumzia salatu istighfar, tunazungumzia yani salatu nawafil, sala za mtu kujitolea unapoingia msikitini, yani swala hizi zote kadhalika, hata tutakuja kuziona kama salatu duha kadhalika. Pamoja na kuwa swala hizo zote zina sababu zake, lakini ni swala ambazo mtu huwa anajitolea lillahi, ili kana kwamba ameamrishwa au amelazimishwa, bali anajitolea. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndiyo iliyokuwa mada tuliyokuwa tukiogelea katika siku zilizokuwa kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tukawa tumefikia katika na tukawa tumegusia swala zote kuanzia swala ya alfajiri, tukazungumzia sunna zake kablia, na tukawa tumezungumzia salatu dhuhuri, tukazungumzia kablia zake na baadia, na kadhalika tukawa tumezungumzia alasiri, na kadhalika tukawa tumezungumzia sala ya maghribi, na kadhalika tukawa tumezungumzia pia swala ya al-isha. Miongoni mwa swala ambazo mtu anaombwa kujitolea kuwa anaswali aidha raka 4 au raka 2 baada ya swala hizo, na alhamdulillah, na Allah akamwezesha tukawa tumemaliza yani mlango huyo kuhusikana na swala za faraid, sunna ambazo mtu anatekeleza kabla na sunna ambazo mtu anatekeleza baada. Moja kwa moja kwa ndugu zangu Waislamu, ama kwa siku ya leo insha Allahu Rabbul Alamin nitapendelea tuzungumzie sunna ambayo pia ni miongoni mwa sunna zilizowekewa mikazo na kiongozi wetu na mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, sunna hii na ndio itakuwa darasa la siku ya leo, na ni sunna ambayo kwa kweli wengi wetu ni kama tumeiacha au tumepuzia, au katika maana nyingine ni sunna ambayo ukiichunguza muda wake ni muda ambao mtu anakuwa amechoka kiasi ambacho anakuwa anazidiwa sana na usingizi, au mwili wake unakuwa umechoka, na sehemu kubwa ya manuizi yake au mawazo yake ni kuelekea kitandani na kulala moja kwa moja. Basi nisikilize ndugu yangu kwa makini, na nitakuomba usikilize kadhalika hadithi sahihi zilizopokelewa katika sunna hii ambayo tunataka tuizungumzie. Kwanza mwalimu anatuambia, na nakumbushia kwamba bado tu katika kitabu cha Sayyid Sabiq, katika kitabu cha Fiqh Sunna juzu la kwanza ukurasa wa 133, mlango ambao tunazungumzia kwa siku ya leo ni sunna inayoitwa salatu alwitri au sunna ya witri. Ndugu zangu Waislamu, witri hii inasemwa na mara nyingi sana utaisikia watu wanakuuliza, je, umesali witri? Witri ndugu zangu ni neno la Kiarabu na tupata faida insha Allah kwa ujumla linasimamia nini, na sikilizeni anayotuambia mwalimu wetu Sayyid Sabiq, anatuambia alwitru sunnatun muakkada hatta alayhi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa raghaba fihi. فعن علي رضي الله عنه أنه قال إن الوتر ليس بحتم كصلاتكم المكتوبة، ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم أوتر ثم قال يا أهل القرآن أوتروا فإن الله وتر يحب الوتر. Yani hadithi hii inapokelewa kwanza na Imamu Ali. Tunaambiwa na mwalimu ya kwamba sunna hii ni sunna iliyowekewa mkazo sana tena sana, na hadithi iliyoonekana kabisa mwanzo kabisa na ikawa inazungumzia maswala na majukumu ya kutekeleza sunna hii ya witri ni hadithi Inayopokelewa na al-Imamu al-Ali radiyallahu anhu wa karrama Allahu wajha, anatuambia innal witra laysa bihatmin wal hatm ay lazim. Yani Imamu Ali anatuambia kwamba hakika sala ya witri sio lazima. Yani anapokusudia kwamba sio lazima, yani anakusudia kwamba sio faridha kama jinsi swala ya alfajiri ilivyokuwa faridha, au kama swala ya dhuhuri ilivyokuwa faridha, au kama swala ya alasiri, kadhalika maghribi, kadhalika al-isha. Kwa hiyo ili watu na ili kila Muislamu na mwaminifu atambue ya kwamba swala hizo tano zina nafasi kubwa sana katika maisha ya mwaminifu, na ili asiji akachanganyikiwa au akajidanganya kusema kwamba kwa maneno ninayoyasikia au kwa mujibu wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ninahisi kwamba na swala hii inawajibika kwa Muislamu. Kwa hiyo swala, salawatul wajiba, swala zinazowajibika kwa Muislamu, ndugu zangu Waislamu, ni swala tano ambazo zinajulikana: salatul fajri wadhuhuri wal asri wal maghribi wal isha. Hizo ndio swala ambazo zinajulikana. Imamu Ali anataka aweke wazi ili pasiji watu baadaye kuja kuifaradhisha swala ya witri wakasema ya kwamba na witri ni faridha miongoni mwa faridha. Hilo liwe wazi. Ndio maana akasema innal witra laysa bihatmin ay laysa bilazimin. Kwa hiyo swala ya witri sio lazima kama jinsi kasalatikum almaktuba, kama sala zenu ambazo mlizofaradhishiwa na Allah tabarak wa taala aliposema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Swala tano zinajulikana. Lakini Imamu Ali anaendelea anasema walakinna rasula, lakini bwana wetu bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama autara, alikuwa akifanya witri. Uislamu. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam miongoni mwa ibada alizokuwa akitenda ni kutekeleza sala ya witri. Kwa hiyo akatwambia thumma qala, kisha Imamu Ali akasema, kisha hii ni hadithi Imamu Ali akasema ya kwamba bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ya ahla alquran, enyi watu wa Qur'an, bimaana enyi mnao amini Qur'an na enyi mnao isoma Qur'an, au tiru, jitahidini sana kuwa mnaswali swala ya witri. Kwa hiyo Mtume hapa anatuambia au tiru, fanyeni witri, fa inna Allaha, yani katika maana fa inna Allaha witrun ay annahu ta'ala wahidun yuhibbu salata alwitr wa yusibu alayha. Qala Nafi' wa kana Ibn Umar la yasna'u shay'an illa witra. Yani ndugu zangu Waislamu, unapozungumzia witr ni mambo ambayo hayako sawa sawa kimanamba, mambo ambayo hayako sawa sawa kimanamba. Bimaana ukiswali rakaa mbili kama kawaida, unaposwali rakaa mbili alafu ukaswali zingine rakaa mbili, ukaswali zingine rakaa mbili, zinakuwa sita. Yani hizo namba zote zinaenda sambamba, zinakamatana, yani mbili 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 mbili. Lakini unaposwali rakatu moja, ina maana hapa swala yako hii uliyoikamilisha ya rakaa mbili, rakaa mbili, rakaa mbili, kisha ukamalizia na moja, unataadhiriwa kwamba umeswali nini? Umeswali witri. Lakini kama mfano ukiswali mbili, ukaswali mbili, ukaswali mbili, ukaswali mbili, mbili mbili, zikawa 10, kisha ukasahau kuswali rakatu moja alafu ukaondoka zako, maana yake wewe hauhesabiliwi kama umesali nini? Kama umesali witri. Kwa hiyo kinacholeta dalili ya kwamba mtu ameswali swalatul witri ni kwamba ile rakaa moja ya mwisho anakuwa amekamilisha, na hiyo rakaa moja ndio inakuja kuleta nini? Inakuja kuleta yani maana ya kwamba mtu rakaa zake 10 alizozipiga alafu akamalizia na mwisho moja ya mwisho, swala yake hiyo inaitwa kwamba ni swala gani? Ni swala ya witri au ni sunna ya witri, inatokana na manuizi yako ndugu yangu Muislam. Kama tunavyofahamu sote katika dini, yani mtu yani swala yake itaonekana au matokeo yake ya swala au faida ya swala yake au maana ya swala yake itakuja kuonekana atakapokuwa ametimiza, yani amenuia, kwa sababu manuizi ndiyo yanayoleta sababu ya kuonyesha utofauti baina ya swala ambayo mtu iko na swali. Kwa hiyo hapa tunakuta ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia fa inna Allaha witrun, ay anna Allaha ta'ala wahidun, Mwenyezi Mungu ni umoja, kwa sababu swala yako ya witri haitoitwa witri mpaka ile rakaa moja ya mwisho itekelezwe. Kadhalika inakuwa ni ishara ya kwamba na kadhalika Mwenyezi Mungu ni huyu umoja, ndio maana swala ya witri anafanya nini? Anaipenda. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, akatwambia fa inna Allaha witrun yuhibbul witra, yani bimaana Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa mwanadamu kunako ile swala ambayo aliyoiswali, kwa sababu swala hile ni swala ambayo inayopendwa na Allah tabaraka wa taala. Haya, tunakuja katika maswala ambayo ni maswala muhimu sana, na hapa walimu bado wanaendelea kuzungumzia kwamba yani Ubada ibn Samit, huyu ni sahaba mwingine ambaye anatuambia sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul. Ubada ibn Samit, yani tumezungumzia hadithi ambayo ni Imamu Ali anatupatia uwazi wa swala hili. Hivi tumsikie Ubada ibn Thabit naye Ubada ibn Samit anasema nini kuhusikana yani swala hili. Anatuambia yeye Ubada ibn Samit, yani sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul khamsu salawatin katabahu Allah tabarak wa ta'ala ala al-ibad, yani sala tano alizozifaradhisha Allah tabaraka wa ta'ala yani kunako waja wake. Ahida an yudkhilahu aljanna, aliahidi ya kwamba atakayezitekeleza swala hizo na akazitenda na akazikamilisha kama jinsi alivyoamrishwa na Allah tabaraka wa taala, ahadi Allah aliyoitoa ni kumuingiza mtu huyu katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na anatuambia tena katika hadithi hiyo Ubada ibn Samit aliyopokea kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa man lam ya'ti bihinna falaysa lahu 'inda Allahi ahd, na atakaye na yule ambaye hatoweza kutekeleza sala hizo tano, basi atambue ya kwamba yani hatakuwa na ahadi mbele ya Allah tabaraka wa taala yoyote. Inshaa adhabahu, hadithi nasema Allah kitaka atamwadhibu yule mtu, wa inshaa ghafara lahu, na kama atataka atamsamehe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ni dalili nyingine ya kuonyesha kwamba sala tano ndizo ambazo tunaombwa sisi kuzisimamia kwa juhudi. Ama swala hii ya witri, yani juhudi katika maana na katika understanding ya kwamba yani mtu asijifikirii wala asiwazi ya kwamba swala hii ya witri ni wajibu na kama hakuitekeleza anapata dhambi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, moja kwa moja tunaelewa ya kwamba swala hiyo yani hiyo ndiyo fadhila yake na ndiyo hukumu yake katika dini. Kwa hiyo tunafahamu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa swala hiyo haiachi, na alikuwa swala hiyo akitekeleza kama jinsi al-Imamu Ali radhiyallahu anhu anatuelekeza katika hadithi aliyopokea kutoka kwa Bwana Mtume aliposema, ya ahla al-Qur'ani autiru fa inna Allaha witrun yuhibbu al-witra, enyi watu wa Qur'ani fanyeni witri, hakika Mwenyezi Mungu ni witri. Maanisha kwamba swala ile rakaa moja ya mwisho ni moja na Allah ni umoja, na Allah tabaraka wa taala anapenda swala hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, yani hiyo ni moja miongoni mwa hadithi zinazothibitisha fadhila na thamani ya mtu kuwa anaswali swala ya witri. Kwa hiyo tunaingia katika kipengele cha pili, tunazungumzia wakati wake, wakati wa swala hiyo. Mwalimu Sayyid Sabiq anatuambia ajma'a al-ulama'u ala anna waqta al-witri la yadkhulu illa ba'da salati al-isha wa annahu yamtaddu ila salati al-fajr. Wanavyuoni wote ndugu zangu Waislamu, hii nataka uizingatie vizuri. Nyakati Au wakati wa sala ya witri. Ili tufahamu swala hiyo ya witri ina wakati wake. Naam, ndio ina wakati wake maalum. Wanavyuoni wengi wao au wote wao wanakubaliana ya kwamba wakati wa sala ya witri hauanzi au hauingii, yani nyakati yake haingii isipokuwa baada ya swala ya al-isha. Yani nyakati ya mtu kuweza kutekeleza swala hiyo ya witri inaanza baada ya swala ya al-isha, na upana wake au urefu wake unaendelea hadi kunako sala ya alfajiri au kabla ya sala ya alfajiri. Yani bimaana mizali wewe haujaswali swala ya alfajiri bado witri unayo. Kwa hiyo unaona sawa sawa ndugu yangu Muislamu ya kwamba unaweza ukaitekeleza swala hiyo, yani nyakati yake inaanza ni baada ya salat al-isha hadi kabla ya swala ya alfajiri. Kwa hiyo tuipate hadithi ya huyu sahaba anaitwa kutoka kwa an Abi Tamim al-Jaishani, anatuambia radhi za Allah ziwe juu lake, anna Amr ibn al-As, yani sahaba huyu anaitwa Amr ibn al-As, anasema khataba an-nasa yawm al-jum'ati faqala. Huyu ni sahaba ambaye ana nafasi kubwa sana katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Huyu Abi Tamim al-Jaishani radhi za Allah ziwe juu lake anatuambia kwamba Amr ibn al-As alihutubia watu katika swala ya Ijumaa siku moja. Alisema nini? Alisema inna Aba Basra, faqala inna Aba Basra hadathani, yani Aba Basra ni mmoja pia miongoni mwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aba Basra alimhadithia Amr ibn al-As anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, ni hadithi anapokea kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatuambia nini? Ndio lengo nataka uzingatie kunako nyakati za sala ya al-witr. Mtume anatuambia inna Allaha zadakum salatan, hakika Mwenyezi Mungu amekuzidishieni sala, yani amekuongezeeni sala. Wa hiya al-witr, na sala hiyo ni nini? Ni witr. Fasalluha fima baina salati al-isha'i ila salati al-fajr. Kwa hiyo Mtume akamwambia masahaba, Allah amekuongezeeni swala na akaijalia swala hiyo kuwa ndiyo sala ya nini? Ya witr. Kwa hiyo Mtume akamwambia Waislamu, fasalluha, basi itekelezeni sala hiyo ya witri fima baina salati al-isha, baina swala ya al-isha, bimaana baada ya kumaliza salati al-isha, yani kati ya salati al-isha na swala ya alfajiri. Hii ndiyo mida ambayo Muislam anaombwa kuweza kuitekeleza swala ya alwitr. Kwa hiyo qala Abu Tamim, Abu Tamim huyu anatuambia fa akhadha biyadi Abu Dharr. Abu Dharr mmoja miongoni mwa sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasara fi almasjid ila Abi Basra radiyallahu anhu faqala anta sami'ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ma qala Amru? Qala Abu Basra ana sami'tuhu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu inathibitisha ya kwamba ni kiasi gani Muislamu ajipe moyo na ajipe bidii na ajipe nguvu na ajitahidi kabisa kiasi cha uwezo kuweza kuitekeleza swala hii ambayo ni swala ya alwitr, kwa sababu katika hadithi nyingine ambayo tunayopokea na inapokelewa na Abu Mas'ud. Abu Mas'ud huyu al-Ansari radhi za Allah ziwe juu lake anasema qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yutiru awwala al-layli wa awsatahu wa akhirahu. Hapa sasa ni kwamba huyu Abu Mas'ud al-Ansari anakupatia nyakati maalumu, yani baina ya al-isha na al-fajiri, ni nyakati gani ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akitekeleza swala hiyo. Anasema Bwana Mtume alikuwa na ada ya kutekeleza swala hiyo, yani tofauti tofauti katika siku tofauti au katika siku tofauti za usiku alikuwa akisimama kuswali Yani zile sala za tahajjud. Kwa hiyo kuna wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiswali witri mwanzoni, yani akikusudia mwanzoni, yani baada ya salati nini? Salati al-isha. Kwa hiyo ukimwona Muislamu anaswali alwitr mubasharatan, yani moja kwa moja baada ya kutekeleza salati al-isha, basi hamna ubaya wote, kwa sababu sahaba huyu Mas'ud al-Ansari, yani huyu Abu Mas'ud al-Ansari anatuhakikishia kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yutiru awwal al-layl, yani mwanzo kabisa wa usiku. Na kusudia mwanzo ina maana inawezekana ilikuwa ni baada ya sala ya al-isha. Na pia kadhalika alikuwa akifanya witri katikati ya usiku kwa Uislamu, yani katikati ya usiku Mtume alikuwa akifanya pia witri, na pia kadhalika wa akhirahu, na mwisho wake kadhalika. Kwa hiyo hapa ni kwamba unakuwa na fikra ya kwamba unaweza witri hii ukaitanguliza au ukaiweka kati kwa kati au ukaiakhirisha. Lakini sasa kuna wale ambao tutakuja kuona labda wana hofu ya kuiakhirisha ili wasishindwe kwa sababu ya usingizi kwa kuwa wamepitiwa. Kwa hiyo moja kwa moja hadithi hii ilipokelewa na Ahmad bisanadin sahih. Na kadhalika kuna sahaba mwingine anaitwa Abdullah ibn Abi Qais qala, na hadithi hii sasa nataka uwe makini sana kwa sababu ni hadithi inayopokelewa na mama yetu Bibi Aisha. Ipokelewa na mama yetu Bibi Aisha kwa sababu kama tulitanguliza darasa mwanzoni kabisa, suna hizi ndugu zangu Waislamu ni vyema na ni vizuri. Kina mama wao hawana matatizo, lakini hasa kina baba, kwa sababu suna hizi tumezungumzia katika darasa letu la mwanzo, wakati tulikuwa tunazungumzia yani salatu tatawwu, swala za kujitolea, tumezungumzia kwamba ni bora sana zaidi yani zitekelezwe wapi? Manyumbani. Yani swala hizi si vizuri kuzitekelezea misikitini, yani si vibaya kuzifanyia misikitini, lakini ni bora sana zaidi kama jinsi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, la taj'alu buyutakum almaqabir, yani msifanye majumba yenu kuwa kama makaburi. Yani kuwa kama makaburi ni dalili kwa kwamba mtu swala zake zote anasalia misikitini wala hajifikiri kusalia yani manyumbani. Kwa hiyo sala zilizopasishwa au zilizopendezwa mtu azitekeleze yani manyumbani ni swala kama hizi. Kwa hiyo tumsikie Bibi Aisha na yeye, na nadhani ndio itakuwa hadithi ya mwisho kuhusikana na swala hii upande wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi ilivyokuwa hali. Anatuambia nini Bibi Aisha? Anatuambia qala sa'altu Aisha, yani huyu Abdullah ibn Abi Qais anatuambia nilimhoji mama yetu Aisha, yani kamuuliza swali, anatuambia sa'altu Aisha radhiyallahu anha an witri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yani vipi alivyokuwa akiwitiri Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Na yani kuna wakati kama tumesema mwanzoni, unamsikia mtu anamuuliza mwenzake, je, umewitiri au umesali witiri? Hayo inawezekana na mtu akikuuliza umewitiri, moja kwa moja unaelewa kwamba anakuuliza, je, wewe swala ya witri yani umetekeleza? Au mtu anakuambia umefajiri. No. Mtu anakuambia umefajiri, maana ni kwamba umesali alfajiri, umedhuhuri, katika maana kama haya. Yani ni katika ile njia kuna kwamba yani moja kwa moja huyu sahaba anamuuliza mama yetu Aisha vipi alivyokuwa akiwitiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqalat Bibi Aisha anasema, nataka sote tusikilize jibu la Bibi Aisha kwa sababu inaonekana sala hizi za witri labda zilikuwa zikitekelezwa manyumbani na Bibi Aisha labda alikuwa ndio karibu kuona jinsi alivyokuwa akiwitiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rubbama autara, sikiliza sasa, Bibi Aisha anatanguliza na neno rubbama, yani huenda, akikusudia kwamba hapakuwepo muda maalumu aliyokuwa akiwitiri ndani yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Bibi Aisha akianza na neno rubbama, bimaana rubbama inamaanisha kwamba huenda, peut-être, yani maybe, au katika nyakati sometimes perhaps alikuwa akifanya hivi akifanya hivi. Kwa hiyo anakwambia rubbama autara awwala al-layl, Mtume huenda kuna wakati alikuwa akiwitiri mwanzo wa usiku, yani maana usiku mzima unauchukua unaugawa mara tatu, sivyo? Kwa hiyo Mtume alikuwa akiwitiri, yani sometimes alikuwa akiwitiri mwanzo kabisa wa usiku. Kisha akatwambia warubama autara min akhirihi, na kuna wakati alikuwa akiwitiri mwisho wa usiku.
Kwa hiyo qultu, huyu sahaba anasema kanat qira'atuhu akana yusirru bilqira'ati am yajhar. Wakati mtume anawitiri, je, kisomo chake alikuwa akisoma kwa sauti ya dhahiri, yani maana sauti ya juu au sauti ya chini? Kwa sababu msikitini, ukiingia msikitini ukiona watu wanaswali witri, mara nyingi sana unakutana mtu anaswali kwa sauti ya chini, yani sauti ya chini, yani kama jinsi unavyoswali alasiri au maghribi. Na sahaba huyu anatuambia Abdullah ibn Abi Qais akamuuliza Mtume. Lakini hapo unaona kwamba Bibi Aisha alizungumzia nyakati mbili, wakati ambapo Abu Mas'ud alizungumzia nyakati tatu. Yule Abu Mas'ud alizungumzia mwanzoni, alikuwa akiwitiri mwanzoni na katikati na kadhalika mwishoni. Sawa. Hii inatokana kama Mtume amesalia chumbani kwake katika chumba cha Bibi Aisha au amesalia msikitini pale katika Masjid Nabawi, yani msikiti, kwa sababu akiswali pale kama kawaida yake Mtume alikuwa akiswali, kuna masahaba walikuwa akija wanamfuata wanaswali naye yani. Kwa hiyo Abu Mas'udi labda yeye alichunguza katika harakati alizokuwa akiswalia sala za usiku msikitini, aligundua au alichunguza kwamba Mtume labda kuna wakati alikuwa akiswali mwanzo, kuna wakati alikuwa akiswali katikati, na alikuwa akiwitiri baadhi ya nyakati mwishoni. Lakini Bibi Aisha yeye kwa mujibu ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwitiri nyumbani ndani au chumbani mwa bibi, chumbani kwa Bibi Aisha, ni kwamba Bibi Aisha alituambia kwamba alimuona mwanzoni au mwishoni. Haya, turudi katika swali la huyu sahaba Abdullah ibn Abi Qais, anataka kujua je, Mtume alikuwa akisoma jahran kwa sauti ya juu au alikuwa akisoma sirran kwa sauti ya chini? Kadhalika Bibi Aisha qalat, Bibi Aisha akasema kullu dhalika kana yaf'al. Allahu akbar. Yani njia zote mbili Mtume alikuwa akifanya. Yani ina maana unaposwali wewe, yani you have two options, yani maana unaweza ukaswali na sauti ya ba, yani ya sauti ya juu, au ukaswali na sauti ya chini. Kwa hiyo hamna ubaya ukimwona mtu anaswali witri anainua sauti, maana iko vizuri. Sawa. Na ukimwona mtu anaswali witri amesoma ndani kwa ndani, kwa hiyo hana ubaya. Na kullu dhalika kana yaf'al wa rubbama asarra wa rubbama jahar, anamhakikisha tena kuna wakati alikuwa akisoma juu na kuna wakati alikuwa akisoma siri siri. Wa rubbama ightasala na fanama wa rubbama tawaddaa fanama, na kuna wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam, make Bibi Aisha anamzidishia faida, ambia Mtume kuna wakati alikuwa akitaka kulala anaoga. Yani moja kwa moja unaelewa kwamba yani inaweza kuwa ni vizuri mtu kuoga kabla ya kulala, yani bi maana ya kwamba mwanadamu labda siku yako nzima unakuwa umechoka, kazi nyingi sana, shughuli nyingi, yani labda jasho jasho nini rere kuna huku. Kwa hiyo nakwambia kuna wakati inakuwa ni vizuri yani unaoga kisha unalala. Ukioga ina maana hautawadhi, kwa sababu Aisha moja kwa moja akatwambia warubama tawadda fanam, na kuna wakati alikuwa akitawadha akafanya nini, analala. Inamaanisha kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe itakavyokuwa alikuwa hakosi kulala kuna udhu. Ndio maana yake. Yani jambo ambalo yani subhanallah, ndio nimesema ni masuala ambayo mara nyingi sana mtu unapata uzito kwa sababu mchoko, usingizi nini, yani macho yanajaribu kujifunga kwa nguvu hata kama hutaki, alafu unajikuta yani wewe umeendea heko, labda unakuta umekaa kwenye salon umechoka sana, umelala yani hapo hapo, na ukilala kidogo umechoka sana, inakuwa vigumu sana kusema ukatawaze tena, kwa sababu unaona hata nikimbie kitandani moja kwa moja. Kwa hiyo yani katika maelekezo, katika ziada ya Bibi Aisha ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na mwalimu Sayyid Sabiqi anaweka wazi katika swali, Mtume alikuwa anaoga ndio analala au alikuwa akitawadha na lala. Inamaanisha yani taani fil janaba, katika masuala ya nini, ya janaba. Bi maana katika janaba yani umefikwa na janaba na umefikwa na wakati wa kulala. Je, unaweza kulala bila kuoga janaba au unaweza kutawadha? Yani Bibi Aisha ni kama amempatia huyu sahaba faida, akamwambia yani sio lazima uoge kabla ya kulala, yani sio za kulala kawaida, sio. Akamwambia ukitaka unaweza kaoga kisha ukalala na ubaya wote, au tu ukafanya nini, ukatawadha kisha ukaoga, yani kwa kuwa natumaini ya kwamba utaamka baadaye fanya nini, kuoga yani. Kwa hiyo yani hizo option mbili zipo kwa yule ambaye anaweza akazitumia. Kwa hiyo na hapa kadhalika, ndugu zangu Waislamu, tunapata faida ya kwamba Ni vizuri na ni vyema yani mtu nadhani kama mnakumbuka hata hadithi tuliyosoma mwanzo kabisa katika masuala ya janaba, wakati mtu anapokuwa katika ibada na mke wake, ni vizuri na vyema yani mfano umeshamaliza na katika njia nyingine labda pakatokea dharura ya kurudi tena katika ibada hiyo, katika maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa Aisha, ni vyema utawadhe, sawa, ni vyema utawadhe kabla ya kurudi katika tendo la ndoa katika mara nyingine. Yani hayo ni mambo subhanallah, mara nyingi sana labda ni vigumu kuyajua, yani sio tena baada tendo la ndoa la kwanza, alafu labda baada ya mapumziko fulani, alafu urudi katika tendo tena lile lile wakati katika janaba. Lakini hapa Bibi Aisha alituelekeza akasema Mtume alikuwa akitawadha na akafasisha watu kutawadha kadhalika, yani sio kuoga, labda kuoga na kuchukua muda mrefu, lakini ala aqal yani minimum mtu fanya nini, utawadhe kisha urudi katika tendo la ibada la kawaida. Kwa hiyo yani, na hapa pia ndugu zangu Waislamu, naita wito kwa Waislamu wenzangu, tujitahidi kuwa tunatawadha, au kwa ufupi tujitahidi kuwa tunalala tuna udhu. Masuala ni mazito kidogo, lakini katika kheri kama jinsi tulivyosoma hadithi kadhalika mwanzoni tulipozungumzia mlango wa udhu, ni kwamba unapolala na udhu, Allah tabaraka wa taala anakuteremshia malaika wawili, kazi yao ni kukuombea dua mpaka unaamka. Sasa jifikirie, masha Allah, umelala, Allahu akbar, uko na udhu, na ndio ilikuwa siku yako ya mwisho. Mwenyezi Mungu amekadiria kwamba mja wangu nitachukua roho yako, alafu wale malaika njoo wako wanamiminisha dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu, e Mwenyezi Mungu msamehe na umuonee huruma, e Mwenyezi Mungu msamehe na umuonee huruma, na njoo Allah anakuchukua. Haoni kama ni kheri utakuwa umeingia ndani inshallah. Kwa hiyo Allah tujalie katika inshallah. Ni masuala madogo madogo, lakini yani kwa sababu ya uvivu na mtu kuwa na uzito fulani, mtu anashindwa. Haya, kipengele cha tatu kinazungumzia istihbabu ta'jilihi liman dhanna annahu la yastayqidhu akhir al-layl wa ta'khiruhu liman dhanna annahu yastayqidhu akhira. Masuala mazuri sana na matamu kabisa katika mlango. Kipengele hichi ndugu zangu Waislamu kinazungumzia nini? Kinazungumzia kwa sababu salatu al-witri ina umuhimu wake na ina faida yake na Mwenyezi Mungu anaipenda na anapenda wanaoitekeleza. Mwalimu Said Sabiq anatuambia huyu mlango ni mzito pia, na ni vizuri kwa yule ambaye anajua nafsi yake ya kwamba atapata uzito kuamka kusema itekeleze, bora itekeleze mwanzoni. Islam. Na yule ambaye anadhani ya kwamba yeye ni mjasiri na nguvu anazo na uwezo anao na inshallah takasha kabla ya alfajiri, anaomba kuiakhirisha. Na ndio maana hapa tukuja kuona anatuambia yustahabu ta'jili salati alwitri awwal al-layl, yani ni vizuri mtu kuiharakisha kama unaona kama hautoweza kuitekeleza baadaye. Yani maana let's say umeswali salat al-isha alafu pale pale ukasema bwana, mimi sina dhamana ya kwamba nitaamka, acha nikomolee hapa hapa. Yani wewe umehofia nafsi yako, sio usije ukakosa. Na wallahi na hapa jina la Allah tabaraka wa taala, wengi katika waja wa Allah huwa wanashindwa kuitekeleza kwa sababu wanasema kwamba tutaifanya kiamka, na mtu mwenyewe anashindwa kuamka baadaye. Sasa ukiona kama nafsi yako ni dhaifu katika njia au fulani, au wewe usingizi wako ni mkali, ukipiga kuu moja ya usingizi, yani kwa kusema usikilize kitu au ufanye kitu tena, na watu kama hao wapo. Yani mtu akishatia babu lake kwenye kitanda, shekhe, yani muombe dua yani. Kwa hiyo inakuwa vizuri, midhali wanavijua, ni bora sana zaidi rakaa hizi yani usitekeleze yani kabla ya kulala. Kwa hiyo mwalimu akatuambia kama yustahabu ta'khirahu ila akhir al-layl man dhanna annahu yastaqidu akhirahu, na mutawaza na ukaona kwamba wewe ni mtu masha Allah, usingizi au kubabaishi au kuamka katikati za usiku hauna tatizo nalo, ukajitahidi ukasema mimi insha Allah nitaamka, basi mwalimu anasema ni vizuri na ni bora sana zaidi kwako kuweza kuamka na kuiakhirisha. Masuala ya kuakhirisha na kutanguliza au kuitangulisha sala hii, tunasoma hadithi ya Jabir. Jabir huyu anatuambia radhi za Allah ziwe juu lake, anna nabiy sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba bwana mtume sallallahu alayhi wasallama qala, Hizi ni hadithi ya Bwana Mtume. Mtume anatuambia man dhanna minkum, atakayedhania kati yenu. Yani hii ni hadithi ya Bwana Mtume, sawa, ili uchukue unakuwa uko na thibitisho masuala ya kuakhirisha au kuikadimisha swala hii, unakuwa kuna thibitisho. Hadithi Mtume anatuambia man dhanna minkum annahu la yastayqidhu akhirahu ay al-layl falyutiru awwalahu, kati yenu yule atakayedhania ya kwamba hatoweza kusimama mwishoni wa usiku ili aitekeleze sala ya witri, basi Mtume anakuambia ni bora fanye aitekeleze kabla au mwanzoni wa usiku. Yani ruhusa ipo, wala wewe hauna dhambi wala huna ubaya wowote kama utaakhirisha witri hii, kama utaitanguliza. Umepiga swala yako salatul isha na baada salatul isha mubasharatan biduni ta'khir, na bila kukawiza, ukapita unaikomoa swala hiyo ya witri, basi Mtume anakwambia wewe ni katika wale ambao wanadhani ya kwamba hawawezi kufanya nini, wakaitekeleza kuamka katikati ya usiku. Hadithi inaendelea, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waman dhanna minkum annahu yastayqidhu akhirahu falyutiru akhirahu, na yule ambaye anadhania kwamba ana nguvu ya kuweza kuiakhirisha hadi mwishoni au mwisho wa usiku, fa inna salata akhiri al-layli mahdhuratun wa hiya afdal. Allahu akbar. Na Mtume anakuambia ni bora kama unadhani una nguvu na una ujasiri na una ule yani unaweza ukadhania kwamba mimi nitaamka. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema ni bora na ni vizuri zaidi uiakhirishe mwisho wa usiku. Anasema kwa nini? Kwa sababu Allah kwa sababu malaika wanashuka ile mida. Nafahamu yani thuluthi ya mwisho ya usiku, hadithi nadhani sote tunaitambua. Thuluthi ya mwisho, yani usiku na ugawa mara tatu, wa mwanzo, wa katikati na kipengele cha mwisho. Thuluthi ya mwisho. Thuluthi ya mwisho kabla alfajiri, takriban saa 1:30, Allah tabaraka wa taala huwa anashuka katika mbingu ya dunia. Hadithi tumekumbuka hii. Anashuka tabaraka wa taala. Masuala ya Mwenyezi Mungu ni kwamba huwa anauliza masuala matatu waja wake kwa ujumla, na hadithi ni sahiha kabisa. Jambo la kwanza Mwenyezi Mungu anauliza hal min mustaghfirin fa aghfir lahu, yani wito wa Mwenyezi Mungu ni wito wa waja wake wote katika wale wamuamini. Ama anauliza yani katika thuluthi ya mwisho ya usiku, yani takriban inaitwa ni al-ashar, yani ule muda ambapo sisi tunakula daku. Ule muda hapana, sikusudii ile daku ya watu walikuwa wanaoga wanakula daku dakika za mwisho mwisho, yani ile daku mtu unakula daku unamaliza, unaikaa unamtaja Allah tabaraka wa taala, afu unamkumbuka Allah, yani ukikula daku unamsabihi Allah. Allah alituambia katika Qur'ani, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun, walikuwa ni wachache sana wakilala yani katika usiku, yani watu wanalala usiku wao na ulala mdogo sana, alafu kabla alfajiri wanavuta miradi kusema astaghfirullah astaghfirullah. Kwa hiyo hapa katika thuluthi hii ambayo inakadiriwa kama saa 1:30, Allah anashuka. Swali la kwanza Mwenyezi Mungu anauliza katika miongoni mwa maswali matatu, Allah anauliza hal min mustaghfirin fa aghfir lahu, je, kuna yule ambaye anataka msamaha nimsamehe? Idhan Allah tabaraka wa taala la kwanza anauliza ni wale ambao almustaghfirun, ni wale wenye kuvuta nyiradi wakisema astaghfirullah. Kwa hiyo tayari wale Mwenyezi Mungu ameshawasifia kwamba yani wanamtaka Mwenyezi Mungu msamaha, basi zile nyakati wanapokuwa wanavuta nyiradi wakisema astaghfirullah, basi Mwenyezi Mungu anahakikisha kwamba ameshafanya nini? Ameshawasamehe. Swali la pili Mwenyezi Mungu anauliza anasema hal min sa'ilin fa'u'tiya, je, kuna yeyote yule ana shida, matatizo, aniombe nimtolee matatizo yake? Unajua nyakati tunaita ni awqatul mustajaba, ni nyakati Allah anakubali dua za waja wake. Lakini sasa ni mitihani kwa sababu watu hawaamki, watu katika usingizi wa manane. Na ndio sasa mtu anakuambia mimi matatizo wana nimeomba dua sana, dua ikubalishi. Huwezi kuomba dua wakati wa dhuhuri bwana. Sawa. Mlilie Mwenyezi Mungu katikati za usiku aone kama kweli mja wangu ana taabu. Eh? Yaani wewe unasubiri dhuhuri. Hata alfajiri na kupita baada alfajiri jua limewaka kabisa linaunguzana, naona unamlilia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, yaani mimi na matatizo nisikilize matatizo yangu njiani. Kwa kweli hata ukitia katika mizani unaona kama haviendi yani. Sawa, Allah karimun, Allah mustajab.
Mwenyezi Mungu atakubali dua. Lakini kuna nyakati Mwenyezi Mungu amesema hizi nyakati dua ziko accepted right away. Mwenyezi Mungu anakubali dua moja kwa moja. Allah tujalie katika inshallah. Na swali la mwisho Mwenyezi Mungu anasema yani wa hal min taibin fa atubu alayhi, yani kuna yule ambaye anatubia nikubalie tauba yake. Kwa hiyo Allah tujalie katika wale ambao pia wanatubia. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba akatilia mkazo kwamba na anayesali witri mwishoni yeye ndiye ambaye anaboreshwa sana zaidi, kwa sababu nyakati hizo ni nyakati ambazo zina baraka nyingi sana, ni nyakati ambazo zina kheri nyingi sana, kwa sababu Allah alisikia waja wake aliposema qalila min al-layli ma yahjaun, miongoni mwa waja wangu kuna wale ambao usiku wanalala muda mdogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyakati za mwishoni mwishoni huku za ule wakati wa usingizi ni mtamu, wao hawalali bali wanaamka na kuswali huku wakisema astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Allah tujalie katika inshallah. Kwa ndugu zangu Waislamu, na katika hizo nyakati ambazo tunafahamu na tunaelewa ya kwamba ni bora sana zaidi mtu aweze kutekeleza. Naam. Abu Bakr radhiallahu anhu na Umar, hawa masahaba wawili nataka upate visa vyao kidogo, na mazungumzo anatuambia anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala li Abi Bakr, siku moja Mtume alimwambia Abu Bakr, mata tutir, wewe huwa unawitiri wakati gani? Anamuuliza mwenzake, Mtume anamuuliza nani? Abu Bakr. Qala awwal al-layl ba'da al-utma, akamwambia katika mwanzo wa usiku baada ya sala al-isha. Yani ukisikia al-utma maana yake inakusudia ni al-isha, sala al-isha. Watu wanaitwa al-utma kwa sababu ndio sala walikuwa wanaweza kusali wanaenda kula yani. Sawa. Yani katika sunna sisi kama watu wote tunakula kabla, yani ushakuwa na tabia ya kula kabla al-isha. Kawaida ule baada ya kusali al-isha. Lakini kama chakula kimeandaliwa kwa tayari na alisha imeingia, basi kula kwanza ukatali. Naam. Abu Bakar alipoulizwa akasema mimi naiswali mwanzoni wa usiku, yani moja kwa moja baada al-isha. Na inawezekana inaweza kuwa ni baada al-isha na baada ya chakula cha usiku. Yani kwa maana anaenda kuswali, baada ya kuswali al-isha anatoka kula, anakuja anakula, baada ya kula anafanya nini? Anaswali kabla ya kulala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia fa anta ya Umar, na Umar na wewe naye vipi? Umar akamwambia qala akhir al-layl. Umar akamwambia mimi nafanya mwishoni kabisa. Qala amma anta ya Abu Bakar, ama wewe Abu Bakar, kile maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani maneno niliyoshika kabisa kama mwenyewe utaunga mkono. Sasa Abu Bakar anaswali mwanzoni na Abu Bakar Umar anafanya nini? Anaswali mwishoni. Sasa Mtume akafanya inaitwa ni pre-judgment, anataka saa hizo kila mmoja kutokana na msimamo wake. Akamwambia amma anta ya Abu Bakar, ama wewe ewe Abu Bakar, fa akhadhta bithiqa, yani umechukulia maswala na confidence, na maana ni kama assurance, unaashiria kama unaenda kulala sala yako unaidhamini tayari umeitekeleza, kwa sababu kama umeisali utaenda kulala umedhamini tayari. Maana hapo logic kusema ni kweli yani mimi nimeshasali naenda kulala hapa nimedhamini, maana mimi nalala ni alfajiri, alhamdulillah nitaamka kusali. Moja kwa moja akamwambia sasa Umar, wa amma anta ya Umar fa akhadhta bil quwwa, ama wewe Umar umejiamini, yani umeamini ujasiri wako, kama mimi taka nitake wewe nafsi yangu lazima niamke kwa nini kusalimisha. Sasa hapa kuna masuala kusema kwamba mtu mmoja ana garanti kitu, mwingine anakigaranti kwa nguvu zake alizokuwa nazo au alizojaliwa na Allah tabaraka wa taala. Sasa kazi ni kwako Muislamu, sijui kama wewe utakuwa sahaba wa Abu Bakar au utakuwa sahaba wa nani? Wa Umar. Sawa, kazi kwako yani insha Allah. Haya, kwa kumalizia malizia ndugu zangu Waislamu, yani tumalizia ya kwamba yani masuala hayo kama tumesema, na ninaamini baada ya hayo maelekezo kuhusu nyakati hauhitaji zaidi ya hapo. Kazi na baki ni wewe kutizama nguvu zako zimesimamia wapi au uaminifu wako umesimamia wapi, ili uweze kutekeleza yani sala hiyo. Kwa hiyo insha Allah nitazungumzia kipengele cha nne tu, alafu nitakikata kwa sababu naona muda umekwisha, alafu insha Allah Allah akiniwezesha ili tutoe faida na nisiachie katikati. Naamini kila umoja anaweza kujiuliza yani ni rakaa ngapi za sala ya witri. Kwa hiyo kipengele cha nne Mwalimu Said Sabiq akatuambia kwamba adadu rakaati alwitr, yani idadi ya rakaa za witri. Qala Tirmidhi, Tirmidhi anatuambia yani ruwiya an nabii sallallahu alayhi wasallam alwitr bi 13 rak'a wa 11 rak'a wa 9 wa 7 wa 5 wa 3 wa 1. Yani kwa hiyo kuna mtu kuweza kuswali rakaa 13. 13 manake ukisema 13 bado una rakaa moja iko independent, maana iko kivyake kabisa, sivyo? Yani bi 13, yani bimaana ukipiga mahesabu kuna rakaa moja inabakia yenyewe kivyake, na ukienda nani 11, sawa, ukienda 11 kadhalika, ina maana mbili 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 mpaka 10, alafu unaipatia moja nafasi yake. Maana yake witri inabaki pale pale, ni rakaa moja ambayo haina mwenzake. Alafu tena Tirmidhi huyu ni mpokeaji mkubwa sana wa hadithi, ili tumsahau. Tirmidhi ni mmoja miongoni mwa wapokeaji wa hadithi zilizopokelewa na masahaba radhi za Allah ziwe nao. Kwa hiyo moja kwa moja yani nikwambia tena, na unaweza kusali 9 kwa Islam. Yani ukisali 9 maana yake uko na 8 9 moja ya kivyake. Unaweza kuswali pia kadhalika 7. 7 maana yake 6 na moja iko kivyake. Na unaweza kusali 5. 5 bi maana 4 na moja iko kivyake. Wa thalath, na unaweza kusali 3, 2 alafu na moja iko kivyake, na unaweza ukasali rakaa hii moja peke yake. Tuko sawa? Kwa hiyo nilipendelea niweke hiyo faida nitoe ili yule ambaye atakayejaliwa insha Allah yani kuweza kutekeleza katika leo, kwa sababu tunazungumzia kwamba ni swala ambazo ni swala ambayo wengi wetu huwa tunapuuzia, na kwa sababu nyakati zake ni nyakati ngumu sana, labda vya uvivu, na tena unafikiria labda sio lazima au sio wajibu, yani kwa nini uiache na hali kadhalika. Lakini tukumbuke ya kwamba mithali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitekeleza, ni bora na sisi tuitekeleze, na ameshatuambia tayari ya kwamba sisi ni watu wa Qur'ani na mithali tuko watu wa Qur'ani. Kwa hiyo lazima tufanye witri, na tukifanya witri tutakuwa tumefanya tendo ambalo ni ibada ambayo inapendwa na Allah tabaraka wa taala, na utakapotenda tendo ambalo linapendwa na Allah bila shaka na wewe kadhalika utatenda. Allah tuwezeshe katika wale ambao wanajitahidi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kama unaweza haujawahi labda maisha yako kusema leo nimenuia kusali witri, kwa hiyo maximum zinaanza ni kwenye rakaa ngapi? 13. Hapo unaanza, na ukishindwa kabisa teremka 10 ngapi? 11. Na ukishindwa kabisa teremka 9, na ukishindwa kabisa teremka 7, na ukishindwa kabisa teremka 5, na ukishindwa kabisa teremka 3, na ukishindwa kabisa kabisa teremka ngapi? Moja. Pia mimi rakaa moja itakusumbua yani. Sawa? Yani ukiona kama mimi ndio taabani khalis, yani la aqdir ala ay shay, yani ndio siwezi nikafanya chochote, basi kabla hujapanda kitandani, challenge inakuwa kwa ndugu zangu Waislamu, challenge inakuwa kutawaza. Sawa? Yaani mtu kama kutawaza tena na usingizi, na itakuwa nivuta usingizi wako. Ndio basi challenge inakuwa. Sawa? Lakini ukijikaza basi hata hiyo watu wako kutoka nao msikitini, watu sio akili, bwana mimi nenda nyumbani kabla kuzungumza na Mama Zainab, kabla kuzungumza na Mama Khadija, kabla kuzungumza na Mama Luqman, mimi moja kwa moja nitafanya ila kaa acha nikomoe, kwa sababu nikiacha tu nikikaa kidogo tayari nitaanza kusikia uvivu, alafu nitakula nitashiba, alafu sitoweza. Kwa hiyo insha Allah Allah atujalie katika hao. Yani kuanzia leo ndugu yangu Muislamu, darasa limelisikia, labda ulikuwa hujui umuhimu wa swala hii, lakini kuanzia leo na bado tunaendelea insha Allah, jitahidi insha Allah swala hii ya alwitri, ujitahidi. Wewe na mke wako mnaulizana, mshawitiri? Kama bado hajawitiri akwambia sijawitiri, alafu unamuuliza mume wangu nao vipi, mshawitiri? Haya basi, kama hamjafanya witri, wote mna witri, na mnaweza mkasalishana witri kama kawaida, mna tatizo hiyo imepokelewa pia na inasihi na inawezekana. Kama mnataka kuiswali kivyenu, hamna ubaya wowote, na hayo tunayaona msikitini. Hadha billahi tawfiq.
وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لك الحمد يا ربي كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد يا ربي كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد يا ربي كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. فلوفقنا إلى هذا الدرس بكرمك يا أكرم الأكرمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تفضل شيخ عمر.
Naam Sheikh Hussein, barakallahu fik, nashukuru.
وإياكم شيخ.
Naam, darasa hili muhimu sana kwa kweli, tunako salatul witri na mambo mengine ambayo umeyazungumza katika darasa hii.
نعم.
Basi inshallah ndugu zangu Waislamu, ikiwa kama una swali lolote kuhusiana na darasa ambazo kwamba Sheikh kaizungumzia jioni hii, basi nakuombeni utumie message kwenye namba yangu, au unaweza kubonyeza star mara mbili kwenye simu yako ili line yako itoke kwenye mute na upate kusikika vyema unapouliza swali lako. Basi karibuni, unaweza kubonyeza star mara mbili kwenye simu yako ili line ya simu yako itoke kwenye mute na upate kusikika vyema unapouliza swali. Naam, karibuni kwenye maswali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام.
Karibu mama.
Wamezungumzia kusali suna za witri.
Naam.
Sasa ukiwa umeswali zile walikwambia wakati unaisha shehe, mashaallah, Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri.
نعم.
Ametuambia tuswali, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali rakaa ine ine, yaani mbili kabla ya laisha na ine ine kabla ya laisha na ine baada ya laisha.
نعم.
Ukimaliza sasa unasali, ukimaliza sasa hivyo alafu ndio unasali witi. Ametuambia kama unaweza kusali witi yaani mara tatu katika usiku inawezekana, yaani kugawa usiku mara tatu.
نعم.
Je, kama hapo unaona kama hii Amerika tunasali saa 5 ya usiku, yani salati ya Isha.
نعم.
Ukisali saa 5 ya usiku pako saa unakuwa una durusi Qurani kidogo,
نعم.
Unakutana ni saa 7, ni saa 8 ya usiku haujalala.
نعم.
Unanyanyuka unaswali sala yako ya witri.
نعم.
Kama hivyo umetuambia unaweza kusali 3 au 5 au 7, mashallah, jinsi Mungu anakuwezesha.
نعم. نعم.
Unaona kama alfajiri inafika ni saa 9:30.
نعم.
Sasa unaona kama ukilala unaweza ukachelewa swala. Yaani unasubiri tu unasali alfajiri.
Ndio.
Mungu hakupi hizo thawabu za mwenyewe ameamka usingizini ya na wauliza mashehe.
Mashaallah, mashaallah.
Inshallah.
Jazakumullah khairan. Barakallahu yani fiki.
Amen.
Mama, Allah kubariki kwa swali lako. Shukran na swali lako, swali zuri.
Amen.
Hata labda nilifikishie ndugu zangu ambao wananifuata tunao kwa siku ya leo. Na ndugu zangu Waislamu, mama yetu anauliza swali, anasema inatokea kuna nyakati ambazo yani baina salati al-isha na swala al-fajr wakati ni mfinyo sana, na kuna wale ambao wamejaliwa labda baada ya swala al-isha kutokana na vitu labda anaona mtu kulikuwa kusema arudi kitandani, anatena mke anaweza kupata uzito, anaona moja kwa moja ni bora tu abaki macho, labda adurusu kusoma Qur'ani ni tofauti, alafu moja kwa moja anajikuta salati al-fajr imeingia, alafu anaswali.
Amen.
Swali ni hili, je, mimi sitopewa thawabu kama yule ambaye aliyeamka kutoka usingizi wake akaswali swala hizo, au tu nitakuwa nimepewa thawabu kama za mtu wa kawaida, kwa sababu mimi silala? Sawa, sababu kawaida tunabidi ulale ndio amke. Ndio. Haya. Na mamangu, basi acha nijibu swali lako insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, katika dini kuna kitu kinaitwa qiyamu layl na kuna kitu kinaitwa at-tahajjud. Vitu viwili tunavisikiaga. Ukisikia qiyamu layl, kwanza tuelewane sisi wote insha Allah, na faida na wewe. Baada ya swala ya Isha, Yani kitu kinaitwa kisimamo kinakuwa kimeanza. Kisimamo kinaanza baada ya swala nini? Ya al-isha. Kwa hiyo zile rakaa ambazo tumezungumzia siku zilizopita, wewe ukinuia mimi sala sunna zozote ambazo unaziswali tofauti yake ni manuizi.
Ndivyo
Mimi baada ya swala al-isha unanuia kuswali sunna inaitwa ni baadia. Tulizungumza nadhani rakaa takriban kama ni 12 kuanzia alfajiri huko mpaka al-isha. Unanuia mimi nataka nisali rakaa zangu mbili sunna au rakaa zangu nne sunna baadia baada ya isha. Ukimaliza hapo, kwa hiyo sunna yoyote utakayoifanya au swala yoyote utakayoifanya, midhali haujanuia kwamba ni witri au kanuia, ewe Mwenyezi Mungu, mimi kuanzia hivi sasa nataka nisali yani qiyamu layl, kisimama au tahajjud, basi swala hizo na swali zote zinaandikwa kama ni nini? Ni tahajjud. Lakini sasa kuna ile ambayo Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak. Sasa kuna masuala ya kusema kwamba yani qumi al-layla illa qalila, ina maana umelala, baada ya kulala ukafanya ukaamka. Sasa thawabu hizi ni tofauti na mtu ambaye aliyebaki macho sawa, akaswali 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 akaunganisha mpaka nini? Mpaka alfajiri. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume yani qumi layla illa qalila, simama angalau hata kidogo, bi maana inabidi ulale, ukilala unaamka. Na Allah ametutajia mama, narudia katika aya Mwenyezi Mungu anatuambia kanu qalilan min al-layl, waja wangu walikuwepo wadogo wakilala, yani wanalala saa zao ndogo sana, bi maana walikuwa wanalala. Na mwanadamu ameumbwa alale ili atakaposimama kuswali atekeleze ile ibada kama jinsi ilivyo, hali ya kuwa ana nguvu kamili. Lakini sasa ikitokea bahati mbaya, labda kausingizi kamekuruka, labda haukuweza, naamini mama yangu, kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotuambia innamal a'malu binniyat, kila mwanadamu atalipwa kwa nini?
Naam.
Kwa nia. Mizani wewe ulikuwa na nia ya kusimama, lakini ndio tena kausingizi kama umesema mimi bado siko tayari, kwa baki zako macho mpaka alfajiri, basi Allah tabaraka wa taala malipo ya yule ambaye alilala kaamka, na kadhalika wewe mama, Allah atakulipa kadhalika insha Allah. Na ni kwa sababu nia yako ina tofauti kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Nitapatia mfano mdogo sana ili uone kama rahma za Allah ni kubwa sana na Allah anatupenda sisi wanadamu tunapenda kupuuzikia. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tunatuambia yule ambaye atakayenuia kusali kisimamo cha usiku, sikiliza vizuri, atakayenuia kusimama kusali usiku alafu kwa bahati mbaya usingizi ukamzidia, alafu akashindwa akajikuta ameamka alfajiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia basi Mwenyezi Mungu atamlipa kama mtu ambaye aliyesimama usiku mzima. Pamoja na kuwa haukusimama, umenuia tu, na Allah aliona nia yako kama ilikuwa ya ukweli.
Allahu akbar.
Kwa hiyo insha Allah malipo yako yako pale pale, kwa sababu sisi hatuwezi tukaingia katika utaratibu wa vipi Mwenyezi Mungu atamlipa mwanadamu, lakini imani yetu kwa rehema za Allah na utajiri wa Allah na wema ambao Allah anaahidi kila siku waja wake, bila shaka thawabu hizo hata kama haukulala, lakini manuizi yako yalikuwa ni wewe kuzipata thawabu zile zile kama mtu ambaye aliyelala, basi bashiria kheri mama, na Allah bila shaka atakulipa kwa hilo, kwa sababu Allah tabaraka wa taala kitu anachokiomba kati yetu ni mtu kuwa na moyo mkunjufu na haufanyi jambo isipokuwa kwa ajili yake. Moyo wako uonekane ya kwamba Allah nilitaka kulifanya lakini sikuliweza, na pamoja na kuwa sikuliweza, lakini moyo wangu ulikuwa uko tayari kulifanya kwa ajili yako ili uweze kupata hizo thawabu. Kwa hiyo moja kwa moja hapa ukitoka msikitini mfano au uko nyumbani kwako mama, unaswali al-isha. Baada ya kuswali al-isha unaweka nia ya kuswali zile baadia baada ya isha, rakaa nne umezitekeleza. Baada ya hapo swala zako utakazozisali so weka nia ya kwamba ni yani inaitwa nini, qiyamul layl, ni kisimamo cha usiku, kwa sababu ni baada ya salatu al-isha swala inayopitikana zile nawafili zote zile, mwanadamu analipwa kuona kwamba iko nasimama kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Alafu sasa baadaye sasa kuwezekana utakapoona kwamba unaweza kuziakhirisha mpaka jioni, kama utaendelea na swali mpaka kabla alfajiri, elmradi tu wewe uzitekeleze hizo zote, na mwishoni usisahau kumalizia na nini, na witri. Hilo ndio ambalo tunaomba inshallah kufanya.
Sijui kama niko wazi sana mama au bado kuna ziada unahitaji.
Nimesikia mashallah, alhamdulillah. Mungu awajalie kila la kheri mashallah.
Barakallah. Sote mama, sote kwa jumla inshallah. Jazakumullah khairan. Allah kupe kila khair.
Amin, amin.
Naam, barakallahu fik. Tunashukuru sana mama kwa swali lako hilo, kwa swali lako na pia shekhe kulijibu swali hilo. Basi inshallah kama kuna yote ambaye ana swali anakaribishwa muda huu. Namna ya kuuliza swali ni kwamba unaweza ukabonyeza star mara mbili kwenye simu yako, line yako ikawa imetoka kwenye mute na ili upate kusikika vyema unapouliza swali.
Nenda Shafi bari. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Nitawasumbua, samahani, hii maswali ya swala nayapenda sana, poleni
Hauna usumbufu wala usumbufu kabisa, hamna.
Mama,
Karibu.
kwanza unatuzidishia furaha yani.
Abe?
Unatuzidishia furaha yani.
Mimi nauliza wakati unaisha, sio leo, sio katika swala ya witri.
Naam.
Ulitufundisha katika swala ya asubuhi na isha na magharibi.
Naam. Ndio.
Watu wetu tunasoma kul ya ayyuhal kafirun katika raka ya kwanza na kul huwallahu.
Naam. Ndio. Naam.
Na kul huwallahu, yani katika hata suna ya alfajiri na suna ya magharibi.
Naam. Kweli.
Nataka sasa kukumbusha, sikusikia vizuri lakini mimi nafanya hivyo kwa mafundisho yako mashallah, Mungu akujalie, nilikuwa siyajui.
Naam. Sote mama.
Kila siku hivyo hivyo, hakuna tatizo. Hawezi ukabadilisha sura au.
Mashaallah, mashaallah.
Haya.
Jazakumullah khair. Allah kulipe sana mama. Allah kuzidishie imani na kuzidishie unapata darasa mashaallah. Yaani tunafurahi kuona wallahi darasa linapatwa na matekelezo yanatokea.
Amina, amina, amina.
Allah tuzidishie sote inshallah na dua zenu kabisa mzidi
Amina, amina kwa kweli, asanteni.
Naam. Naam, ndugu zangu Waislamu, mama kwa mara nyingine anauliza swali anasema tulikumbushana katika darasa lililopita. Sio kama mnakumbuka sunna kabla ya alfajiri, tulizungumza bila shaka faida yake na umuhimu wake. Tukasema kwamba Bibi Aisha anatuambia kwamba hata mtume kuna sura maalum mtume alikuwa akisoma. Tunakumbuka zile sura. Mtume alikuwa akisoma rakaa ya kwanza anasoma sura gani? Qul ya ayyuhal kafirun. Kweli, na rakaa ya pili anasoma qul huwa Allahu ahad. Hayo ndio maelekezo na ndio mafunzo ambayo tulipewa kutokana na hadithi hii ambayo Bibi Aisha alipokea. Kwa hiyo mama anauliza sasa, jamani, yani mimi anasema tangia darasa tutoe na alhamdulillah anashikamana na sura hizo mbili. Yani kabla alfajiri ni qul ya al-kafirun na qul huwallahu ahad. Sasa swali liko je, inawezekana mtu anaweza kabadili akachange au akabakiza hizo hizo? Mashaallah. Wallahi tizama, subhanallah alazim, katika mambo ya kheri na katika mambo mazuri ni wakati mtu unaanza kuwa unajihamasisha na yale ambayo ni ya kheri kwako na Allah anakutakia kheri katika wakati.
Amin.
Wakati unapokuwa unafanya jambo la kheri, na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwambia Mtume, yani khairul a'mali adwamuha wa in qalla, maneno matendo mazuri na ibada safi anayoipenda Allah ni ile iliyokuwa ndogo lakini ya kudumu. Kwa sababu yani mtu anadumisha kitu, yani unadumisha kitu hata kama ni kidogo. Yani kweli subhanallah, mtu anasema kwa nini nisisome basi tusabbih isma rabbika al-a'la? Kwa nini nisisome mfano wal fajr wa layali al-ashr? Kwa nini nisisome yusabbihu lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al-aziz? Yani subhanallah, yani Allah tabarak wa taala yeye ni mkarimu, anapokea kila kitu, lakini kuna wakati anapitia katika mtihani. Mtihani gani? Anaona sasa kheri ni nyingi, lakini sasa hakuna kheri kama kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa anatujaribu aone. Naam, mwanadamu anataka afanye mengi sana ya kheri, lakini kheri yake iko karibu na yeye. Kwa hiyo mama hapa midhali tumeshapewa maelekezo na mafunzo, na kuna siri kubwa, labda mtume hakutoa siri, labda mtume hakutuambia kwa nini msome qul huwallahu ahad au qul a'udhu qul al-kafirun na qul huwallahu ahad. Na mtume kama vile Allah anatuambia la yantiqu anil hawa, mtume hazungumzi holela holela. Anapozungumzia kitu hata kama hatuambii sababu, lakini panakuwa kitu manufaa makubwa sana katika maisha yetu.
Sura hiyo mama unapoisoma na hata ni kwamba unakuwa umeamka sababu ni asubuhi alfajiri. Mtume anatuambia hata wakati unaenda kulala ukisoma kul ya ayyuhal kafirun unaandikiwa katika watu ambao wamezaliwa katika Uislamu wala hawakuwahi kufanya madhambi ukifa katika huo usiku. Kwa sababu gani? Ya kusoma kul ya ayyuhal kafirun. Nataka nikupatie tu faida ya sura hiyo. Mtu anatuambia yani atakayesoma kul ya ayyuhal kafirun kabla ya kulala alafu akalala, alafu Mwenyezi Mungu akadiria kwamba mtu huyo afe katika usiku huu, ni kwamba Mwenyezi Mungu anamchukua mtu huyo kana kwamba amezaliwa katika dini na maisha yake yote hajawahi kupata dhambi yoyote.
Allahu akbar. Allahu
Yani anakuwa amekufa mitatul fitra, amekufa hali ya kuwa ni Muislamu yuko safi sana.
akbar.
Basi hiyo ni sura moja. Kwa nini Mtume anatuambia tusiachane na sura hiyo katika sala ya fajiri? Ina maana unapoamka kusali bismillah wala dhalin amin, unasoma qul ya kafirun, ina maana unampokesha Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Suratul Ikhlas iliitwa Suratul Ikhlas kwa sababu ni sura ambayo inamthibitishia Mwenyezi Mungu kwamba ni yeye pekee hana mshirika. Na kadhalika sura ya pili mtakuuliza Suratul Ikhlas, maana Suratul Ikhlas ziko mbili katika Qur'an, lakini moja ikapewa Al-Kafirun, nyingine ikapewa Ikhlas. Kwa hiyo Al-Kafirun pia ni katika sura zinaitwa sura nini? Suratul Ikhlas. Yani ni sura ambazo zinampokesha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu unamthibitishia Mwenyezi Mungu. Makafiri waabudu wanavyoviabudu, yani walevi wa kunywa wanavyokunywa, washarati wafanye usharati wao wanaofanya, lakini mimi na Mungu wangu nitazidi kushikamana naye mpaka kufa kwangu. Unaona unamthibitishia Mwenyezi Mungu. Idhan lakum dinukum waliya din, iwe itakavyokuwa dini yako utiririki, yani uko pale pale. Mwenyezi Mungu anasema mja wangu, unasoma sura hii unaithibitisha, yani alfajiri unaamka na ndio sura ya kwanza unasoma maisha yako, alafu sura ya pili unasoma baada al-Fatiha bi qul huwallahu ahad, bado unamthibitisha Mwenyezi Mungu, sura ambayo Mtume anatuambia ukisoma mara tatu ni kama umefanya, ni kama umesoma Qur'ani nzima. Bado sababu zinaendelea. Idhan Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupatia kheri, labda hatwambii kwa nini, lakini mtu anashikamana na yale mafunzo ya Mtume kwa sababu hauwezi ukajua siku ya kiyama yatakuwa na kheri gani katika maisha yetu.
Inshallah.
Kwa hiyo usikatiki nguvu mama, naam ni qul wallahu qul ya kafirun na qul huwallahu ahad, lakini zidumishe mpaka siku Allah insha Allah, yani atasema yani mja wangu siku imefika, alhamdulillah umezisoma za kutosha, hata na mimi nikupatie malipo ya kutosha insha Allah.
Inshallah, inshallah.
Naam. Kwa hiyo insha Allah tegemea wa iyyakum kadhalika mama.
Jazakallahu khairan.
Nashukuru sana kwa swali lako na mzidi kuwa mnauliza insha Allah ili tuzidi kuwa tunaelekezana wote kwa jumla.
Amina, amina, inshallah.
Naam, shukran mama, swali lako. Bila shaka maswali ndio yanasaidia pia masheikh na wenyewe kufanya utafiti na kuzidisha elimu kabisa.
Naam.
Kwa hiyo wale ambao na maswali yao bila shaka wasiogope, inshallah unakaribisha muda wote kabisa kuuliza maswali.
Naam Sheikh Omar.
Naam Sheikh Hussein.
Insha Allah labda nadhani tunaweza tukakomea hapa kwa siku ya leo.
Ni kweli. Naam, ndio.
Na ni kwa sababu bado tuna vipengele kama vinne kuhusikana na mada vinne takriban viko vipengele 10, nadhani tumezungumzia hadi la 4 kwenye adad rakaat al-witr, rakaa witr.
Naam.
Kwa hiyo hata ninaona kama kuna umuhimu darasa hili litachukua siku mbili. Kwa hiyo insha Allah alhamdulillah leo tumechukulia vipengele vinne, Mungu akituwezesha insha Allah wiki itakayokuja tutamalizia hadi kipengele cha 10, Allah akituwezesha insha Allah. Kwa hiyo labda tutakapomalizia vipengele vyetu vikawa vimekamilika, huenda masuala yakawa mengi zaidi na tukapata ufafanuzi zaidi insha Allah.
Insha Allah.
Inshallah.
Insha Allah. Insha Allah.
Jazakumullah khair. Kwa hiyo namuomba Allah tabaraka wa taala kwanza kabla ya yote, yani atuweze kutuelimisha sote na atujalie katika ile kutafuta elimu. Namuomba Allah tabaraka wa taala katika majina yake Hayyu ya Qayyum, tunakuomba ya Allah ya Karim uweze kutujalia kila la kheri katika darasa hili ambalo tulisoma.
Amin. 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 Amin.
Ya Allah ya Karim, kila la kheri katika wale ambao wanauliza, wajalie pia Mwenyezi Mungu na wao waweze kupata faida na faida hii tuweze kuipatia thawabu sote kwa ujumla.
Amin. Amin. Amin.
Ya Allah ya Karim, lile ambalo tumelizungumza likaleta manufaa mazuri kati yetu, Mwenyezi Mungu tujalie sote tupate thawabu za sawa sawa. Ya Allah ya Karim, kwa wasikilizaji wa karibu wa mbali, wajalie kila la kheri katika usikilizaji wao, wazidishie elimu kadhalika. Ya Allah ya Karim, tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa wale ambao ni wagonjwa na wanalala hospitalini, Mwenyezi Mungu tunakuomba waponye.
Ya Allah ya Karim, ndugu zetu ambao wanatafuta kazi katika hizi nchi na nchi tofauti duniani, Mwenyezi Mungu tunakuomba wajalie waweze kupata kazi, warahisishie Mwenyezi Mungu kila la kheri katika maisha yao na wajalie mazuri ambayo yatakuwa ni kheri kwao hapa duniani na kesho akhera. Wabillahi tawfiq wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi at-tahirin ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shukran Sheikh kwa kuzidi kabisa kutupa elimu kunako fiqh sunna, madarasa tofauti ya kutokana na sala zetu za ibada, na pia tunashukuru ndugu wasikilizaji ambao kwamba kila mara tufuata madarasa haya kwenye laini hizi za simu. Allah akujazeni kila la kheri insha Allah, hadi tena wiki ijayo kunako majaliwa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.